Niliona klipu inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa hasira alizokuwa nazo, bila kufuata taratibu za kisheria, bila kungoja uchunguzi, akaamua kwenda kuwapiga bakora wanafunzi dhahiri shahiri. Ile ni hatari. Pamoja na kwamba amepata sifa kwa bosi wake, lakini nilichothibitisha baada ya kufanya uchunguzi ni kwamba Tanzania tuna tatizo la utamaduni wa fujo, culture of violence, na tunafikiri kwamba kila jambo linalotokea lililokosewa jibu lake ni fujo. Kule Bukoba kuna mwalimu amempiga mwanafunzi na hasira zake mpaka kamuua. Mwalimu huyo yuko jela mpaka leo. Culture of violence itatufikisha kwenye vurugu ambayo jibu haina. Ni hatari kabisa. Naomba Watanzania walione hilo, tushikamane, tueleze uovu huu hautusaidii. Tunapokuwa na hasira, kuna katiba, kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu. Wala sikatai kwamba mwanafunzi hawezi kutiwa adabu, lakini hata huyo mwanafunzi amewekewa utaratibu wake wa kutiwa adabu. Maamuzi yetu ya hasira yatatufikisha pabaya. Mfano mzuri na wa aibu na ulioleta fedheha Afrika ni ule wa Afrika ya Kusini, culture of violence. Vijana wa Afrika ya Kusini baada ya miaka chungu nzima ya mateso na kukandamizwa na makaburu, wanafikiri kwamba jawabu la matatizo yote ni kufanya fujo. Matokeo yake wamesahau hata fadhila za nchi za Kiafrika zilizosaidia mabadiliko ya Afrika ya Kusini. Kuna watu wanaitwa watu wasiojulikana, wanaua watu, wakikerwa mara wameingia kwenye TV wanakwenda kufanya fujo. Anapigwa Tundu Lissu, anapigwa, anatoweka Ben Saanane, anatoweka Nzuri Mgwanda. Haijulikani fujo hii inasababishwa na nani na hatua kuchukuliwa. Culture of violence, utamaduni wa fujo. Na kinachosikitisha, kuna viongozi wastaafu wakubwa nchi hii ambao ndio wangetegemewa kusema jamani, hivyo tunavyofanya sivyo, si kikatiba wala si kisheria. Kuna mzee Mkapa hapa kimya, kuna mzee Mwinyi hapa kimya, kuna mzee Kikwete hapa kimya, kuna Malecela amekwenda Afrika ya Kusini kama eminent person kwenda kutafuta suluhu ya Afrika Kusini wanavyogombana, kimya, na yeye ndo katika wazee wastaafu. Kuna Cleopa Msuya amekuwa mpaka waziri mkuu, anajua kwamba haya sio yanavyofanywa. Kuna mzee Warioba, kuna Pinda na wengi wengineo viongozi wetu wakubwa waliostaafu. Kuna wanasheria hapa, kuna majaji wakuu, wote wamekaa kimya. Utamaduni wa fujo utatufikisha pabaya. Lazima tuzinduke wa Tanzania. Culture of violence, tunahitaji kubadilika na tujiulize, where are we going as a society?